Za mchana. Nichukue fursa hii kuwakaribisha sana waandishi wa habari mbalimbali. Tunakwenda kufanya tukio kubwa la kihistoria kwa nchi yetu, na tukio hili si lingine ni mkutano ambao unafanyika kwa mara ya kwanza nchini Tanzania, mkutano wa CAF, shirikisho la mpira wa miguu Afrika. Na lazima tukiri kwamba tukio hili ni la kihistoria kwa taifa letu, na tukio hili lina mambo makuu mawili. Kwanza ni kiuchumi, lakini pia kimpira, kuitangaza nchi yetu na kuonyesha ni hatua gani ambazo mpaka sasa kama taifa tumekwisha piga katika eneo la mpira wa miguu. Lakini lazima tukiri kwamba tukio hili serikali imefanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba tukio hili linafanyika hapa nchini Tanzania, ikiwa ni mara ya kwanza kabisa katika historia ya nchi yetu. Na mpaka sasa tunayo mataifa zaidi ya 58 ambayo yatashiriki katika mkutano huu, na kwa Afrika ni mataifa mawili tu ambayo mpaka sasa hayataruhusiwa kushiriki, ambayo ni Kenya pamoja na Zimbabwe, na ni kwa sababu nchi hizi mbili zipo kwenye kufungiwa. Lakini mataifa yote Afrika yatashiriki isipokuwa haya mataifa mawili. Lakini pia kutakuwa na mataifa mengine ambayo kwa ujumla tunategemea kuwa na mataifa 58 katika mkutano ambao ipo mikutano midogo midogo inayoendelea hivi sasa, lakini mkutano maalum ambao utafanyika siku ya kesho. Na mpaka sasa tunategemea kuwa na wageni ambao wameingia nchini. Hawa ni wageni maraisi wa mashirikisho katika maeneo mbalimbali hapa Afrika, Asia pamoja na Ulaya na mataifa mengine. Kwa hiyo jumla wageni ambao tumekwisha wapokea mpaka sasa ni wageni takriban 500 ambao wanaendelea kuingia, ambao wanajumlisha viongozi wa shirikisho la mpira wa miguu Afrika. Lakini pia kutakuwa na media zaidi ya waandishi mbalimbali kutoka mataifa mbalimbali duniani pia watashiriki. Kuna waandishi takriban zaidi ya 100 ambao wamethibitisha kushiriki na tayari wameshaingia nchini, na hali hii inatufanya nchi yetu kwa siku ya mkutano wa kesho kuonekana kuna watu zaidi ya bilioni 1 ambao watakuwa wanafuatilia mubashara kupitia vyombo mbalimbali vya habari duniani. Vipo ambao vitatangaza hapa nchini, lakini vipo ambao vinatangaza vya nchi za nje, nchi mbalimbali duniani. Kwa hiyo mkutano huu utafuatiliwa na mataifa mengi, na kiutaratibu zaidi ya watu bilioni 1 hufuatilia live moja kwa moja, yani mubashara kupitia televisheni mbalimbali. Siku ya kesho pia baada ya mkutano kutakuwa na uzinduzi wa mashindano mapya. Kutakuwa na uzinduzi wa mashindano mapya ya vilabu maalum, ambayo mashindano haya ni mashindano yaliyobuniwa ambayo yatajulikana kama Super Cup. Kwa hiyo moja ya faida kubwa ya mkutano huu ni pamoja na uzinduzi wa mashindano mapya ambayo yatazinduliwa kwa siku ya kesho. Kwa hiyo baada ya uzinduzi wa mashindano hayo tutajua na sisi kama taifa kama timu zetu zitaweza kushiriki na utaratibu hupi ambao watatumia CAF katika kuzitambulisha timu ambazo zitashiriki katika ligi hii mpya ambayo itazinduliwa na CAF. Tunatambua kwamba timu ambazo zitashiriki katika ligi hii itategemea na ranking ya CAF ambayo itakuwa imetoa, ile nafasi ya kidaraja ambayo CAF itakuwa imetoa. Kwa hiyo hii ni faida kubwa sana katika historia ya nchi yetu, katika historia ya mpira wa miguu hapa nchini, kwamba kwa mara ya kwanza uzinduzi wa ligi maalum utakwenda kufanywa siku ya kesho na watu wa CAF. Lakini tunatambua kwamba kwa kuwa tuna idadi kubwa sana ya wageni ambao wameingia kwa sababu ya mkutano huu maalum, wageni wengi watakwenda kuleta faida kubwa sana katika uchumi wa taifa letu. Na tumejionea kwamba pamoja na kwamba mkutano huu utakwenda kumalizika siku ya kesho, lakini tumepokea taarifa kwamba wageni wengi wataendelea kuwepo.
Wapo ambao wanakwenda kutembelea kwenye vivutio vya taifa letu, wapo watakaotembelea kwenye vivutio vyetu vya Serengeti, Ngorongoro na maeneo mengine, lakini wapo ambao tayari wamekwisha fanya booking za hoteli mbalimbali kule Zanzibar. Kwa hiyo mkutano huu ni mkutano muhimu sana kwa uchumi wa taifa letu, lakini mkutano huu ni mkutano muhimu ambao unakwenda kulitangaza taifa letu, ikiwa ni sehemu ya Post Royal Tour, ni sehemu ya kuitangaza nchi yetu ambayo Mheshimiwa Rais amekwisha anza kuifanya. Na kama mnavyofahamu, wizara hii ina kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba tunaendeleza yale ambayo Mheshimiwa Rais alianzisha katika Royal Tour. Kwa hiyo na kama mnavyofahamu kwamba michezo ina nafasi kubwa sana katika kuitangaza nchi yetu, ina nafasi kubwa sana. Kwa hiyo hii ni sehemu ya Post Royal Tour ambayo wageni mbalimbali kutoka mataifa mbalimbali wataendelea kuiona nchi yetu kupita katika maeneo ya vivutio, na wapo ambao tayari wanataka kuona yale maeneo ambapo Mheshimiwa Rais alikanyaga wakati wa filamu ya Royal Tour. Wapo ambao wametuambia wao wanataka kufika katika maeneo yale ambayo yameonekana kwenye filamu ya Royal Tour. Kwa hiyo haya yote ni mafanikio makubwa sana ya mkutano huu wa kihistoria ambao unafanyika nchini kwa mara ya kwanza kabisa. Kwa hiyo sisi kama taifa tunawaomba Watanzania kuendelea kufuatilia kwenye vyombo vyetu vya habari, televisheni na vyombo vingine, ili kuweza kujionea namna ambavyo tunajifunza katika mikutano mikubwa ya namna hii ambayo kwa mara ya kwanza inafanyika hapa nchini. Lakini itambulike pia kwamba mkutano huu haujawahusisha viongozi wa mashirikisho Afrika peke yake. Tunao viongozi ambao tayari wamekwisha wasili kutoka Afrika, wote wamekwisha fika. Lakini tunao viongozi wa mashirikisho kutoka Asia. Kwa mfano tunatambua kwamba rais wa shirikisho kutoka Qatar ataingia siku ya leo jioni, lakini pia rais wa shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA pia tunategemea kumpokea siku ya leo saa 2 jioni siku ya leo. Kwa hiyo hawa wote pamoja na timu mbalimbali kutoka shirikisho la mpira wa miguu duniani, lakini pia kutoka shirikisho la mpira wa miguu Asia na viongozi wengine na wageni mbalimbali wengi wataingia siku ya leo na wengine tayari wamekwisha ripoti nchini. Kwa hiyo mkutano huu ni mkutano muhimu sana ambao unakwenda kufanya matukio makubwa hapa nchini, lakini pia umekwenda kutuongezea idadi ya wageni ambao wanaendelea kuingia. Lakini pia mkutano huu umekwenda kututangaza nchi yetu kwa sababu wageni hawa wanatoka katika mataifa mbalimbali. Kwa hiyo haya ni mambo makubwa ambayo sisi kama wizara, sisi kama serikali tunajivunia nayo kwa kazi kubwa ambayo inaendelea kufanywa na serikali. Na ikumbukwe kwamba mkutano huu kwa asilimia takriban 100 umebebwa na serikali. Mkutano huu kwa asilimia zaidi ya 100 umebebwa na serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Asanteni sana.